Mungu anatamani sana atubariki ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anatamani sana kutuinua. Mwenyezi Mungu anatamani sana kutufikisha viwango ambavyo kiuhalisia wengi tunatamani tuvifikie, lakini Mungu anashindwa. Anatuangalia. Sawa, unalia, Mungu mbona sijaolewa mpaka leo? Mungu mbona huyu mwanaume ananidanganya, ananitumia tu mpaka leo? Mungu mbona miaka inaenda, mtoto wa pili, mtoto wa tatu hajaweza kunitangazia ndoa. Leo huyu sikuta unalalamika, baba vipi? Mungu naomba mbele zako nibariki, niongeze nyumba, chumba ninachokijenga niongezee sehemu nyingine, Baba niwezeshe katika hili. Mungu si kana kwamba hataki, si kana kwamba hatamani, si kana kwamba hapendi, lakini haina mwenendo wa maisha uliokuwa nayo. Mungu anakutazama na kuangalia. Ambaye ndugu yangu, mwanangu, yani mwanangu natamani nikubariki, lakini kumbe bado unakunywa pombe. Mungu natamani nikubariki, mwanangu unatamani nikubariki, lakini bado unajihusisha na tendo la ndoa nje ya ndoa. Mwanangu bado natamani nikubariki, lakini kumbe biashara yako inategemea nguvu ya giza. Umeenda kuchukua dawa ya kuzuia chuma ulete, umeenda kuchukua dawa ya kuzuia hiki na kile, alafu bado naitia nguvu yangu ichangamane na nguvu ya giza. Mungu si kana kwamba atamani, anatamani, lakini anashindwa kutokana na matendo yetu, maisha yetu, aina yetu ya maisha tunayoishi.